Mwisho wa mwezi wa tatu. Bwana Yesu apewe sifa. Amshukuru Mungu, maana yeye ni Mungu wa ajabu na yeye ni Mungu wa kutenda. Na maandiko yanasema tumshukuru Mungu kwa mazuri na kwa mabaya. Sema amen. Kwa hivyo sisi kama kanisa la Uthiru tunamshukuru Mungu kwa kazi yote aliyotenda ya mikono yake. Sema amen. Mwanadamu tatarajia yako na kuni Mungu akitenda kusudi yake, uache Mungu atendekeze mapenzi yake. Sema amen. Kwa hivyo nasema pole kwa kanisa la Anointed Uthiru, pole kwa kumpoteza ndugu wetu ambaye tumekuwa tukimfahamu kwa muda mrefu, ambaye ni Moses Aswan. Tumeweza kumjua, lakini Mungu naye amemjua zaidi kutuliko sisi wanadamu. Sema amen. Tena Mungu ameficha kifo cha mwanadamu. Sema amen. But mimi kama askofu nasema ni asante kwa Mungu, maana ndugu wetu amesumbuka kwa muda. Sema amen. Najua mshirika uko hapa, unaweza kosa kunena yale ambayo yanastahili, lakini vizuri tunene ya Mungu ile ambayo wewe umeona na macho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Yes, Moses ameanza kuugua kuanzia mwaka jana mwezi wa 6 hapo huyu ndugu alianza kuwa mgonjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na huyu ndugu amesumbuka kwa muda zaidi, maana mwezi wa 6 wakati mimi napojua alipokuwa mgonjwa, ya kwanza simu ni mimi nilipata askofu mwendo majira ya masaa ngapi? Yalikuwa majira ya saa 7, ya kwamba Moses ni mgonjwa zaidi. Mke wake akinipigia anatapika damu, nikamwambia kitu cha kwanza mpeleke St. Teresa. Akalala usiku mmoja, damu ikaonekana imesimama. Akarudi akatulia kwa nyumba, na bado kwa sababu alikuwa ni mtu wa nguvu, Jumapili akaja kanisani, Jumatatu akalemewa, tukaanza sasa safari ya Kenyatta. Nataka unisikie vizuri, wewe unayesema madhabahu ndiye amemaliza Aswani. I want to tell you the truth because I am here, but my ears everywhere. I have a network. Can you understand what I'm talking? But this man alianza kuwa mgonjwa wakati huo. It is only my man who I took, and they say, Mary, take this money now, hire Uber to St. Teresa. That lady do that. From there, wakawa wanataka 8,000. I got 4,000, Reverend 4,000. Akawa ameweza kutibiwa pale. Ikawa haitoshi, on Monday kuamkia tena ikawa ako mgonjwa zaidi tena, ameanza kutapika damu. I see Mary, yes Mary, where are you? Akaniambia, mom, mimi niko vibaya hapa, nifanye haja na mgonjwa. Can you take the Uber again? Go hospitali. From there ikawa ni hadimisho aweze kulala. Matibabu yameanza, yanahitaji damu. But I thank so people wale ambao wameweza kuwa msaada kwangu. Moses amewekewa damu mara 9. Wale ambao wamekuwa Kenyatta, Moses amewekewa damu mara 9. Na mara 9 si paindi moja, paindi 4, paindi 5. Ile ambayo alikuwa anawekewa. Can you piga hesabu paindi 5 kila wakati anapolala pale, mara 9 ndani yake. Kwa hivyo ndugu amesurvive na damu ya watu, ndio imeweza kumuweka. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru mpaka the last minute hata kuna damu yake bado zile zingine hajawekewa. When people say things, can you just fikiria kwanza akili yako. Moses, kitu ambacho kimefanya Moses agonjeke. Moses already aliingia hospitali akiwa na kansa tayari imefika stage 2. Wameshughulika kubaiti zile mishipa ikawa ni ngumu. Maana kansa yake ilikuwa ni ya liver. Na kitu kichapoingia katika liver, jua kwamba my dear sister, hata ukiwa hapa, heri upate kansa ya matiti itakatwa, upate ya mguu itakatwa, lakini ikifika ya tumbo, dada yangu, ndugu yangu, hapo tunangojanga siku tukikwambia kwaheri.
Maana hiyo hakuna kuishi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati anaambiwa stage 4, tayari ndugu yangu alikuwa ameisha. Na Mungu akaniambia kwamba mwezi wa tatu, kuna wale niliwaambia mwezi wa tatu ndugu Mose hatakuweko, atakuwa ameenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wale niliambia na kuna wale sikuambia. But hii kitu niliambia watu wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu ameweza kutenda kazi njema. Upande wangu nasema ametenda kazi njema kwa ajili ya ndugu wetu. Na hata wale washirika, wale walijitolea fedha zao, kuna wale hawakutoa damu, lakini walikuwa wanatoa fedha zao. Nasema Mungu awabariki sana kwa kazi yote mlionishika mkono. Wale watu ambao walikuwa wanajitolea, wanatembea mahali pale hospitalini, at least nyinyi mnaweza kuwa na ushuhuda ya kusema, na wale hamjaingia hamna ushuhuda ambao mko mnafika pale hamna kitu cha kusema, maana hamkumuona hali ya ule ndugu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nilikuwa namuona kila saa, kila dakika, mmeenda yukaje, simu nitumie, nikikuonyesha picha za Moses niko nazo zote hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni sisi wa Kristo ni kuomba. Haujui siku yako ni lini. Huu mwili unayeringa nayo leo, kesho huu mwili utaisha, utarudi mchangani. Bwana Yesu sifa. Wewe shikilia madili ya Mungu, mwambie Mungu, siku yangu ikifika, Baba, nami njia zangu ziwe nzuri. Sema amen. Na kila mwanadamu, wacheni niwaambie leo, wale ambao mjui, kila mwanadamu wowote, hata wewe jinsi uliko hapa, ulizaliwa na kansa, kansa uko nayo, that is a cells. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo kansa ambayo mwanadamu uko nayo inategemea na zile vitu unazokula, inategemea na zile vitu unazozishika. Bwana Yesu apewe sifa. Especially wacha wale watu ambao wanapenda kuku za broiler. Tuko kwa shida, jua kwamba tu mtu wangu uko njiani. Watu ambao mnapenda chips, jueni kwamba mko njiani. Bwana Yesu apewe sifa. Wale mnapenda nyama zaidi, jueni ya kwamba mko njiani. Bwana Yesu apewe sifa. That's the vitu ambazo zinachangia zaidi ile kitu kukua. Number 2, ndugu huyu amefanya sana kwa interest kwa company ya chemical. When you take the shindano, ukipiga kuku ya broiler inafanya nini? Sina furaha, inakuwa haraka. Ili toshee miezi miwili imetoshea kuku, basi zile madawa pia zilikuwa zinafanya cells ziweze kukua haraka. Kwa hivyo my sister, my brother, when you said, fikiria kwanza. Hata mafuta tunakula, unaweza fikiria itatoka wapi? Mimi niliomba nikatubu, na mafuta unakula. Fikiria, fikiria sana unapokea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kila mtu hapa ana kansa. Everybody, wakati unapotoka katika kizazi cha mama yako na unapokuwa ukienda, unapata kuna watoto wetu ambayo tunawazaa leo hii. Unapata watoto wanazaliwa, especially wale ambao wanazaliwa na inaitwa haji mons, msichana inaitwa haji? Wewe msichana. Hormones. The way hormones za msichana zinakuwa haraka, the more kansa inakuwa haraka. Bwana Yesu apewe sifa. The more you are very active in sex, the more cancer nayo inagrow haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo ni vitu ambazo zinachangia zaidi kukua. Maana the way mtoto miaka 8 ameanza kuona hiyo, jua kwamba mama penye uko unakaa uko na shida. Maisha yako penye unakaa unasema Mungu nisaidie, sijui ni lini, sijui ni lini. Kitu cha kwanza atakuwa mimba kando, na hayo mambo mengine yanakuja. Kwa hivyo wazazi, tuombe sana na tutekeleze sana vyakula ambavyo sisi wanadamu tunakula. Msione wazazi wetu walikula vitu nyingi za mshereha, mkaona kwamba wao ni wamaskini. Sasa tumeingia Nairobi, maisha ni tamu, Blue Band iko pale, kuna kokobata, kuna vitu mzuri mzuri, unaingia ndani na siku zote unakaa. Mwisho ya matokeo ni majuto ya mjukuu. Kesho ndio tutakuja kusema Bishop aliniua.
Bwana Yesu apewe sifa. Tuko 6. Watu ambao naweza kusema nimezika ni watu 6 wa kanisa. Si Mungu tunaomba. Si Mungu tunaomba. Kando na watu wa familia ya kwenyu, hii ni ya kwenyu kule. Lakini in this my church Anointed Pentecostal Ministry, nitakuwa nazika watu mtu wa 6. Kama huwa uhesabu, mimi na hesabu. Bwana Yesu apewe sifa. Ambapo namshukuru Mungu maana ni maombi imetufungia vitu vingi. Inamaanisha tunaomba. Toka hapa nje uone masanduku zikipita. Toka hapa nje uone vile mambo kuko. Kila Jumapili enda pale nje Divide, wanakutananga kila siku junction. Wanaenda matanga.